Kama ambavyo umekwisha kuwasikia WAZENJI Classic ambao kiufupi wanaitambulisha Zanzibar pamoja na Tanzania kiujumla, Afrika na dunia nzima. Na WAZENJI Classic, tungetamani tujue kwamba sasa mko Zenji kama ambavyo jina lenu linawatambulisha au mko wapi kwa sasa?
Vizuri, Wazenji tunapatikana Tanzania nzima. Sema makao makuu yetu sisi ni barabara ya 5 pale msikiti wa Shia. Pale ukija wakati wote muda wowote utatupata.
Umesema uko barabara ya 5 ya Mwanza ya wapi?
Barabara 5 Tanga mjini hapa.
Okay, Tanga mjini. Na tangu mje Tanga mjini, mweke makazi yenu hapo, mweke ofisi zenu hapo, mpaka sasa mnadhani mapokeo ya watu wa Tanga wamewapokea?
Da, tunashukuru, yani tunashukuru sana kwa sababu unajua watu wakisikia neno Wazenji, yani tu wenyewe tulikuwa na hofu, tunajiita Wazenji watu watatutenga, hawato support muziki wetu, lakini tunashukuru yani kama vile tuko Zanzibar, yani wanavyotupenda na wanavyotujali na ni watu ambao wameonesha nguvu kubwa ya kusupport muziki wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Asante. Mpaka sasa hapa Tanga mmeshapiga show ngapi ambazo zinawatambulisha nyie Wazenji?
Yani kama watu walikuwa hawajui, yani hakuna mwanamuziki yoyote Tanga ambaye anafanya muziki Tanga ambaye kaizunguruka Tanga kama Wazenji. Tumezunguka wilaya zote za Tanga. Tua mikoa yote kasoro sehemu moja tu ambayo hatujafika, wilaya moja tu hatujafika, Lushoto tu hatujafika, lakini sehemu zote za Tanga chochoroni huko tumeingia.
Na vipi mlivyopiga show kwa wapenzi wote wa Tanga wamewapokeaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sababu mapokezi ni makubwa, yani kiasi cha kwamba mtu anajisahau, unajiona unajua mimi tayari ujue, kutokana na mapokezi ambayo yanatokea katika show. Yeah, yani kwenye show sisi tunaenda kwenye show, ukumbi tunaujaza, kuna watu kabisa wanalia wanataka kujiunga na Wazenji, kwa mtu ile mtu picha, sio unajua unajisahau, mtu unajiona tayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuhusu mapokezi. Mwenyezi Mungu ametubariki yani.
Okay, mara nyingi kundi linapokuwa kunakuwa na changamoto, kuna uvumi unaenea ambao mara nyingi umekuwa ukilalamika, madensa wanalalamika, watu wa chipukizi wa chini wa kundi lenu wanalalamika lalamika kwamba inasemekana Dulla mzee unatoka na boss manager. Hiyo nayo unaizungumziaje?
Du, hiyo issue nzito sana. Unajua hata wazazi nyumbani wanakuwa na mtoto wao ambao wanampenda na wanamjali na wanamheshimu. Ni kutokana pia yule mtoto anavyoheshimu wazazi wake na anavyokaa nao karibu. Sasa hilo swala lipo kweli, watu wanalizungumza, lakini hata ukiangalia tu mahusiano yangu mimi na Lela, Lela ni mama yangu mzazi. Yaani mama yangu wa kunizaa kabisa, yani yule ni mama wa kunizaa. Kwa hiyo ni ule ukaribu wangu mimi na yeye masaa 24 dakika zozote, yani muda wote. Mimi ndo mtu ambaye anajua kabisa Dulla nikimpigia simu muda wote anakuja, tunajadili kitu tunakifanya. Kwa hiyo hilo swala ndio hata wanamuziki wenzangu madancers ni kitu ambacho wanakaa pembeni wananungunika, kwa nini Dulla yeye yuko sawa, yuko sana na manager, kwa Dulla kwa nini yuko sawa? Mimi sikumfanya kama manager tu, mimi nimemfanya kama mama. Kwa hiyo yani ndio sababu ya wao kufikiria vitu vingine ambavyo ni tofauti. Lakini ukizungumza Wazenji pale, mtu mwenye tabia nzuri niko peke yangu tu, ambayo sikae na mtu dakika nyingi.
Okay, labda usitumie sana sababu ya umama, kwa sababu siku hizi vijana wanalelewa na mamama bwana, lakini na maisha yanasonga na inaweza ikaleta ukweli, kwa sababu umetoa ngoma yako peke yako. Kwa nini mjomba hapa asitoe ya kwake peke yake? Kwa nini manager awe na wewe tu eh?
Unajua mimi naweza nikasema Wazenji wana tabia nzuri, wanamuziki wangu wa Wazenji wana tabia nzuri, lakini mimi nina tabia nzuri kushinda wao. Umenifahamu? Sasa tabia zangu mimi nzuri ndio tabia zinazofanya mimi napendwa sana na yule mama. Muda wote ananipigia simu, mwanangu njoo tu discuss kuhusu muziki, mwanangu tunafanyaje, mwanangu tuna nini, mwanangu tuna hivi na hivi. Mimi ndo connect ya kuwaita wanamuziki kama kuna safari, kuna so hata kwenye interview hapo umetuona wawili. Kwa sababu mimi ndo ambaye nimehangaika kuwatafuta, lakini mwisho wa siku tumekuwa tu sisi wenyewe. Sasa hizo ndo sababu zinazofanya mimi natoka na manager, lakini mimi manager ni mama yangu. Kwa hiyo naomba mashabiki wasinifikirie vibaya wala watu wasisikize stories za chini chini, yule ni mama. Hivi hapa mjini kuna nani ambaye hamjui Leila Toti? Unajua ni mama ambaye ana moyo wa peke yake, na mtu yote ambaye atakaa naye na mtu ambaye ana tabia zake mbaya ataanza kufikiria vitu tofauti, yani yule uko na Leila itakuwa toka naye hamna. Ni mtu ambaye anapenda vipaji, anapenda mtu mwenye uwezo, anapenda mtu mwenye ushauri, anapenda mtu mwenye kutaka kujiendeleza. Kwa hizo ndo sababu zao ambazo unajua kwamba kitu, kuna watu wana tabia mbaya sana. Wakikuona hata wewe mtangazaji, ukikuona tuna mtu ambaye amekupita umri kidogo afu uko naye kila engo, kila sehemu mnakuwa uko naye, wanaanza kufikiria vitu tofauti. Kibenteni, kibenteni. No, Wazenji hakuna kibenteni, yule ni mama yetu, ametulea tangu wadogo mpaka sasa hivi, lazima tumheshimu. Hawa wanaozungumza hivyo wataongea mengi tu mbona mwaka huu, kwa sababu safari hii yani jiwe tu jiwe, hakuna kumwachia mtu nafasi ya kuwema.
Imesemekana na watu wanasema, wanazungumza, maana vipo vinazungumzwa kwamba madensa wa kike wamesepa. Inaonekana kwamba Mnafanya ya kwenu, na makundi mengi yamekuwa hayaendelei kwa sababu ya kuhusisha mahusiano ya kimapenzi kwenye kazi. Hilo nalo likoje kwenu?
Kwanza swala hilo ni swala ambalo nalipinga ni kwa nguvu moja. Swala la kutoka na madansa, bana, hapana. Madansa ya kusepa labda wenyewe tu labda ameona kwa muda huu hapo tayari kwa katika kundi hili, wakaangalia sehemu nyingine labda riziki, lakini swala la madansa ya kike kutoka nao ni uongo. Hamna kitu kama hicho brother.
Sio kwamba wamesepa unaona show kali mzee, maana yapo hayo, nafikiri unayafahamu kwamba yapo. Sio kwamba labda mkitoka stejini labda mnalazimisha kwamba bwana Dulla kamata, mimi nakamata.
Sisi kwanza tunawaheshimu sana madansa yetu, hata sisi wenyewe pia wanatuheshimu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kama hicho yani kabisa, hamna kitu kama hicho brother.
Tanga kuna wasanii wengi ambao wanakuwa kwa kasi sana, wanajaribu kuonyesha vipaji vyao kama ambavyo nafikiri mnawaona na kuwafuatilia. Kuna huyu bwana anaitwa Mwandei, msanii wa nyimbo za Kitanga, za kipwani, tiriri tiriri tiriri, za kipwani pwani. Na binafsi kuna uvumi hapa juzi juzi umetokea kati yenu nyinyi Wazenji pamoja na yeye. Una ukoje kwa sasa?
Bro, hilo swala ungeliacha kama lilivyo, kwa sababu yale majibu si kwamba labda tulijibu kwa kupenda, hamna. Yale majibu ya mtangazaji kakuuliza swali umelijibu kutokana na uelewa wako. Kwa hiyo naomba tuliache kama lilivyo, ile limeisha kabisa. Ameamua kujiajiri kwenye kazi zake zile, sisi tunampa baraka zote. Yule ni brother unajua. Lakini nashangaa watu waliconfirm vibaya wakaanza kuvumisha sijui kuna kule, lakini hamna, sikumuongelea kwa ubaya, niliongea kutokana na swali nilivyoulizwa nikajibu vile vile.
Okay, vipi kushirikiana kwenu sasa nyewe Wazenji, mko ugenini hapa, mko Tanga. Tanga ina wenyewe wakina Mwandei au na wengine. Sasa vipi ushirikiano wenu nyewe Wazenji pamoja na wasanii wa Tanga?
Yaani naweza nikasema kila mtu anajua anaongelea nafsi yake. Huwezi kumuongelea mtu nafsi ya mwenzie. Yaani huwezi kumuongelea nafsi ya mwenzako. Lakini katika wanamuziki ambao tuna love na wanamuziki wenzetu ni sisi. Yaani sisi bro hatuna bifu na mwanamuziki yoyote Afrika, Tanzania na Tanga kwa ujumla. Hatuna kabisa bifu. Sisi ni watu ambao tunapendana na kila mtu ambaye ni mwanamuziki na mtu hata ambaye si mwanamuziki ila ana support muziki, sisi ni rafiki yetu. Kama nyinyi mnaona ni rafiki zetu. Ben Bezi pale ni rafiki yetu. Mwana hapa ni rafiki yetu. Yaani sisi tuna love yani. Unajua Wazenji, asili ya Wazenji ni jamhuri ya wapendanao. Yaani ukisikia Wazenji Classic ujue umezungumzwa jamhuri, sisi ni mabalozi wa upendo.
Asante. Kundi lenu ni kundi zuri kama ambavyo tumelifuatilia kwa muda mrefu, wapenzi watazamaji wamelifuatilia, wamewasikiliza na wamewapenda. Lakini je, yani matamanio yenu sana hasa nini Wazenji ni nini? Na mnatamani kwamba siku moja mje kuwa kama kundi gani? Au brother unaimba unatamani uwe kama nani baadaye? Wengine wanakuambia mimi nataka niimbe nje kuwa kama Lil Wayne, wengine hivi. Wewe unatamani yani siku moja kwamba mimi pamoja na Wazenji naimba, lakini natamani siku moja sisi Wazenji tuwe kama kundi fulani.
Unajua kila mtu anafanya mziki, afu kila mtu ana role model wake, afu kila mtu anafanya mziki, kuna mtu ambaye anamwangalia yupo mbele yake. Mimi kwa kweli ani Bongo anamkubali sana Mbosso. Yeah, Mbosso Khan ni mtu ambaye namkubali na natamani siku moja nifikie hatua kama ambayo alifikia yeye.
Okay. Na niwaulize tena Wazenji kama Wazenji, brother amesema mtamani sana Mbosso, sijajua wewe Dulla, lakini je, unatamani siku moja uje ufanye ngoma na nani? Ya, kwamba bwana pamoja na Wazenji au pamoja na mimi Dulla wa Wazenji nitafanya ngoma, nitafanya, lakini siku moja lazima nije nipige collab na msanii fulani.
Yani mimi bwana nilikuwa na mawazo tofauti kabisa na kimo changu na umri wangu. Yaani kwanza msanii ambaye namuelewa sana katika miziki yake na mpaka leo hii ukinifuata nyimbo ambazo nitakuimbia ni Marijani Rajabu. Yule niulizieni enyi walimwengu. Yule mzee mimi namuelewa, alafu ndo mtu ambaye alikuwa mimi napanga siku moja nifanye naye muziki, lakini ndo Mungu amempenda zaidi yani. Kwa hiyo kwa sasa hivi najikubali mimi tu, yani najiona mimi katika huu muziki, yani simuoni mwingine ambaye ana uwezo kama mimi. Najiona mwenyewe tu yani. Kwani unanionaje ukinisikiliza kazi zangu?
Uko poa baba.
Sasa mimi kuna watu wanataka kunitazama, yani kuna watu sasa hivi wanakesha kwenye majimu wanafanya mazoezi ili wawe na sauti yangu. Lakini kwa mimi ambaye namuelewa sana Marijani Rajabu na namuappreciate kwa sababu yule alikuwa ni mwanamuziki. Kwa sababu kuna muziki kuna vitu viwili bro, kuna talent na entertainment. Yule hakuwa entertainment, yule alikuwa ni talent, kipaji, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo mimi natamani niwe kama Marijani Rajabu, nitazamwe nyimbo zangu watu wapige wazienzi, ndio hivyo tu basi.
Ngoma gani hasa ambayo unaikubali kwake ambayo unaweza ukatupa kakionjo kidogo?
Ndoa ya Mateso. Ndoa ya Mateso ni wimbo ambao amemzungumzia mwanamke ambaye anamvumilia mwanaume Ambaye yule mwanaume mshahara wake wote anaupeleka kwenye starehe, nyumbani watu wanashindia maji, wanalalia maji. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinikamata sana ubongo wangu, kwa sababu hata ukisikiza nyimbo ambazo tunafanya Wazenji ni nyimbo ambazo zinataka kufanya revolution, yani ni nyimbo za mtu kujikomboa katika mazingira fulani. Nyimbo yake ile naipenda kwa sababu ameimba kwenye ufundi na kwenye reli za wanamuziki. Ile niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanaume anavyonitesa, hii ndiyo haki au ni mateso? Hii ndiyo haki au ni mateso?
Nadhani umemsikia vizuri Dulla wa Wazenji na brother hapa ambavyo wamezungumza na umewaelewa vizuri. Yale ya mauvumi nafikiri utaweka pembeni, ukweli halisi umeupata. Nikiandaa mimi pamoja na Benzi TV Online. Asante, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Pesa shetani wa kwanza hapa duniani aya, bila ya matendo mema pesa haina thamani. Watakupenda ukiwa nazo, zikiisha watakukimbia mama. Mizina nipa mawazo mpaka nashindwa kuzitumia. Hasara roho, pesa makaratasi mama, tuliza moyo.
Hasararo pesa makaratasi mama, tuliza moyo, sidanganywe na vishawishi bana.
Yes. Na hii tunaokuimbia sasa hivi ni kazi yetu mpya ambayo unatakiwa wewe uifuatilie na request katika vipindi mbalimbali, radio station mbalimbali Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nina jambo moja tu kwake, mimi nampenda yeye, yeye anatesa moyo wangu, basi mwambie aje, aje ajue hisia zangu kwake, mimi nampenda yeye, mwendo na mavazi zake. Okay. Yo, tunaitwa Wazenji Classic Band. Usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Benzi TV Online.